Alijenga. Hii nyumba ambayo babangu alijenga.
Nakwambia kumechemuka, mambo yamechemuka. Sasa William Ruto ameamua kuendea familia ya Raila Amolo Odinga by force by fire. Unasikia? By force by fire. Hii ni baada ya Gladys Wanga, Oburu Oginga, Junet Mohamed na hiyo kikosi nyingine kuingia pale State House kwenda kufanya mazungumzo na William Ruto, na tunaarifiwa kwamba yaligonga mwamba. After mazungumzo yamegonga mwamba, William Ruto ameamua kuelekea upande wa Kibra. Bado tuko Kibra. William Ruto wakati ameenda pale Kibra, kumbe alikuwa amefanya mwaliko kwa watoto wake Raila Amolo Odinga. Nakwambia kumechemuka. Na ukweli ni kwamba Winnie Odinga aliamua kuboycott. Alikataa hiyo story kwa sababu tunaelewa Winnie Odinga hayuko willing kujoin kitu inaitwa broad-based government. If I'm not wrong. The only person ameenda pale Kibra, William Ruto akampatia nafasi ya kuongelesha watu wa Kibra ni none other than Raila Junior. Nakwambia kumechemuka. William Ruto ameshtuka kuona Winnie Odinga. Nilikuwa nimemwalika lakini hakuattend. Inamaanisha nini? You are going to be shocked. And show me like tafadhali ili fikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription kwa Facebook and TikTok, ensure unatufollow ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Asanteni sana. You see guys, allow me to take you back a bit. Kuna wakati Winnie Odinga alikuwa upande wa Nairobi County na pale hakuwa ametembea na Edwin Sifuna na Babu Owino. Na hiyo ndio siku Winnie Odinga alikuwa na promise watu kwamba nitakuja na Babu na nitakuja na nani? Na Edwin Sifuna. Na kwa hiyo speech ya Winnie Odinga nakwambia it was just a warning. Can you listen?
Hii chama iko na maneno mengi. Kwenye hii safari sisi tulikuwa abiria na baba alikuwa dereva ya basi hili. Na kuna siku moja tuliamka na tukashtuka, dereva amekufa, aliaga dunia. Kidogo kidogo wale walikuwa na keti mbele wamekimbia kwenye steering wheel, kila mtu anavuruta pande hii, mtu mwingine pande hii, pande hii, pande hii. Ha? Wametusukuma sisi kama abiria, wametusukuma kama magunia, tuko nyuma. Ha? Wamesahau. Na vile tunasema hapa leo, ngojeni, baba alikufa juzi tu, tulieni. Haraka ya nini bwana? Wacha tuongee kwanza, simamisha hii basi kwanza, wacha tuongee, tuamue, tusonge mbele pamoja. Yeah. Umenipata? Watu wangu, nataka mkuwe gangari. Sisi kama familia tuko kwenye faction hili ama kundi ile ama sijui nini. Sisi ni team baba. Sisi ni watu tuliokuja kwenye hii chama juu we believed in what Baba was teaching us. Na sasa tunaona si kila mtu miongoni mwetu who believed in Baba. Wengine walikuwa wakimtumia tu. Wamesahau kazi ya uongozi ama wamesahau vile hii chama ilianza. Wacha niwakumbushe. 2007 nchi iliwaka. Ni ODM ndio ilisimama na watu. 2013 kura iliibwa. ODM si ni sisi tulitoka hapa maandamano, ni akina nani? 2017 ndio ilikuwa mbaya. Si ni sisi tulitoka maandamano, tulienda hapa town, ha? Tulilamba lami, si ni sisi? Wakati wa swearing in mlikuwa hamko? Kuna wale wengine wanaongea sasa, sikuwaona siku hiyo. 2022 pia tena tulitoka maandamano. Ni sisi ama si sisi? Sasa after that tulikuwa na hii protest ya Gen Z. Baba alitoka juu nchi ilikuwa naenda vibaya. Vijana wetu walikuwa wamepigwa risasi, watu walikufa, Biashara zimefungwa. So baba akatoka. Akatoka kuleta utulivu wetu wa nchi. Baba hakuwa sycophant. Hakuna siku baba aliwahi kutuambia kwamba ametuacha hapa ama wapi ama wapi. Hakuna siku. Yeah. Na wale wanasema ati sijui baba aliwaambia sijui nini nini nini, ati hiyo ni kukosa adabu. Nyamazeni bwana. Hiyo ni kukosa adabu.
It is clear that huyu dem Winnie Odinga hayuko interested na kitu inaitwa broad-based government. Yeye anajua ni kusacrifice ODM party inakuwa sacrificed by William Samoei Arap Ruto. Sasa guess what? William Ruto leo ameamua kuandaa mkutano upande wa Kibra ama rally. Na kwa hiyo rally alikuwa amewelcome Winnie Odinga and Raila Junior. Raila Junior aliattend but Winnie Odinga alikataa kuattend. Kwa sababu hata juzi umeona Winnie Odinga akifosiwa kwenda kuwa party leader, kuwa deputy party leader wa ODM party.
Party leader position tuna support Mheshimiwa Winnie Odinga. Na tumsupport kwa sababu yeye ni mtoto wa Raila Odinga, tuelewane. Wangapi tulikuwa nao BBI, tumekuwa nao campaigns, Winnie anakuwaga kuagi. Anakuwa kwa gari ama nje? Bas, yeye mwenyewe ame-earn hiyo position on her own strength. Hakuna kiti Winnie anapewa hapa ati mtoto wa Raila Amolo Odinga. Winnie ni mwanafunzi wa Raila Amolo Odinga.
Force. But yes, speech yake it was just clear kwamba tuangalie vijana wadogo wadogo wafanye kazi. Kumaanisha hii mamlaka Oburu Oginga hafai, anafaa arejeshe nani? Babu na Edwin Sifuna. Can you listen?
Mimi, hii chama, hii nyumba yetu, hii nyumba ambayo tulijenga, hii nyumba ambayo babangu alijenga. Mimi Winnie Odinga natoka hapa nikienda wapi? Nitabaki hapa ODM na nafasi yetu. Sawa vijana. Haikuwa rahisi. Hii safari has been a very long journey. Tumepoteza watu wengi. Lakini we still have a place for us to go. Na all these times tumekuwa tukienda maandamano. Watu wa Nairobi wamekuwa wakienda maandamano. Hakuna maandamano ushago. Imekuwa hapa hapa Nairobi. So kwa hivyo, when it comes to party positions, those that have put their lives on the line should be the first people to be considered for party positions. Na all these times tumekuwa tukienda maandamano. Watu wa Nairobi wamekuwa wakienda maandamano. Hakuna maandamano ushago. Imekuwa hapa hapa Nairobi. So kwa hivyo, when it comes to party positions, those that have put their lives on the line should be the first people to be considered for party positions. I cannot deny Nairobi its right. So kwa hivyo, we will go there. Nairobi must have a seat on the table. Nairobi comes with 1 million votes from ODM. Nairobi will have its say. And on March 27th, we will have our day. Asanteni sana.
Sasa hey, William Ruto leo akiwa upande wa Kibra akaitanisha Raila Junior akiwa upande wa Kibra. Wakati alipatia Raila Junior nafasi ya kuongelesha watu wa Kibra na kuambia watu wa Kibra it's like wame reject story ya Raila Junior kujoin William Ruto. Nilikwambia ukijoin William Ruto wewe ni adui ya wananchi. Kuanzia hiyo siku na join William Ruto, wewe ni adui ya wananchi, kwa sababu wanajua huyu jamaa sio mtu anafaa kuongoza wananchi. Huyu jamaa Uhuru Kenyatta alitukataza. Huyu jamaa ni mtu yani hamwezi funga ndoa na yeye mkamaliza salama. Sasa hakuna haja ya familia ya Raila Odinga kujoin William Ruto. Na nilikwambia mara mingi William Ruto is planning ku make sure anadandia familia ya Raila Odinga ili apate kura za nini? Za upande wa Nyanza. Kutumia jina Raila Odinga ni kuweka watoto wake ndani ya serikali, kuweka mke wake ndani. But anything William Ruto atafanya Ku make sure anakuwa re-elected 2027, haitakuwa successful. Acha nikwambie, haitakuwa successful.
Haya, asante. Ya kwanza, ningependa kusema asante sana, Your Excellency and the government of Kenya, kutusaidia huku Raila Odinga Center, manake baba aliamini education is a lifeline. Education is what grows people from poverty. Na sisi kama familia ya baba tunaamini kuwa education ndio kitu ya muhimu ya si wote huku. Hii ndio itatuinua out of poverty, out of poleni, siko ba hii ndio inatuinua. So kwa hivyo tumesema kwa His Excellency kwa hii dakika moja, asante sana. Tumeshukuru, tumeshukuru kama watu wa Kibera, tunakaribisha huku, uendelee kuja huku, utuendelee na maendeleo. Sisi kama watu wa Kibera tumeshukuru na tutakusupport. Asante sana, Your Excellency.
To Raila Amolo Odinga, asanteni sana kwa kuwa waanzilishi wa hii Raila Education Center. Mawe ile baba aliweka hapa, mimi nimekuja kujenga madarasa nane juu yake kwa sababu ya heshima yake na kwa sababu ya watu na watoto wa hapa Kibra. Bwana Junior, on behalf of this community and the government of Kenya, we would want to thank your family for spearheading the education of the children right here in Raila Education Center, in Kibra, in Nairobi, and in many other parts of the Republic of Kenya. Karibu.
Kibra mko? Haya, asante. Ya kwanza, ningependa kusema asante sana, Your Excellency and the government of Kenya, kutusaidia huku Raila Odinga Center, manake baba aliamini education is a lifeline. Education is what grows people from poverty. Na sisi kama familia ya baba tunaamini kuwa education ndio kitu ya muhimu ya si wote huku. Hii ndio itatuinua out of poverty, out of our, poleni, siko ba hii ndio inatuinua. So kwa hivyo tumesema kwa His Excellency kwa hii dakika moja, asante sana. Tumeshukuru, tumeshukuru kama watu wa Kibera, tunakaribisha huku, uendelee kuja huku, utuendelee na maendeleo. Sisi kama watu wa Kibera tumeshukuru na tutakusupport. Asante.
Tena yeye ndio student number one, si ndio? Tumesema kama ni mambo ya Gen Z, tick. Si ni kweli? Mambo ya mama, tick. Mambo ya wazee, tick. Yeye ndiye alikuwa anachunga Raila Amolo Odinga. Kwani hawezi tuchunga sisi? Agenda ya leo ni Mheshimiwa Winnie Odinga, tumsukume akuwe deputy party leader. Na sisi wenyewe tunajua kama ni mambo ya ODM, the next lineage ya ODM ni Winnie Odinga. Kama mnajua hesabu na biology vizuri. So Winnie, sisi tuko na wewe. Si lazima uzungumze, tutazungumza. Sisi ndo tuna deni yako, huna deni yetu. Baba yako alitujenga. The way you see us, this is your father's property. Sisi tuna deni yako, huna deni yetu. We shall walk with you pale unataka kuenda, left, right na straight. Na sisi tumesema kama chama cha ODM, tukiona Winnie anaenda hivi, tunamvuta anaingia ndani ya chama. Na pia hii mambo ya siasa haikuwa mambo rahisi.